Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais menejimenti ya Utumishi wa Umma Angela Kairuki amesema tatizo la viongozi wa serikali wasio waadilifu na wale wasiojua wajibu wao lina uwezekano kumalizika kufuatia taasisi ya uongozi kuanza kuwapiga msasa viongozi hao katika ngazi mbalimbali. Faraja Kiongole anayo taarifa zaidi.
Waziri Angela Kairuki ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizindua bodi mpya ya pili ya taasisi ya uongozi ambayo imejumuisha wajumbe toka nchi mbalimbali za Afrika na Finland. Taasisi ya uongozi ambayo imeanzishwa mwaka 2011 imekuwa ikitoa mafunzo ya uongozi kwa viongozi wa ngazi na kada mbalimbali za serikali ndani na nje ya Tanzania.
Lakini lengo letu kubwa huko baadaye ni kuwa na kituo cha kutathmini kazi au assessment center. Inapofikia saa tunahitaji labda viongozi wa kuteuliwa, inaweza ikawa ni mkurugenzi katika idara au katika taasisi serikalini, wakurugenzi wasaidizi au mameneja katika ngazi za juu, basi walau kuwe tayari na database au kazi data ya viongozi ambao walishapikwa, lakini pia viongozi ambao walishapimwa kwamba anajijua kabisa, let's say katika ndani ya wiki wanamwangalia. Kama ikitokea leo hii wewe labda umepewa ukaongoze EWURA, una mlundo wa faili huo, una majukumu moja mbili tatu, kipi unaanza nacho, kipi kitakuwa kipaumbele, kipi kitafuata na mambo mengine.
Taasisi ya uongozi imekuwa ikichangiwa mawazo na viongozi wastaafu wa nchi za Afrika, na kupitia taasisi hiyo inatarajiwa kuwepo mageuzi makubwa katika utendaji kazi wa viongozi wa serikali.
Kuhakikisha kuwa taasisi inakwenda na mpango mkakati, kuhakikisha yale mambo yote yaliyopangwa kwa kipindi cha miaka 5 yanatekelezwa, kwa sababu yale ndio yanahakikisha kuwa taasisi inatimiza wajibu wake, kwa sababu ni mambo ambayo yamepangwa.
Pia kwa chuo hiki kinasaidia sana pia katika kutoa mafunzo kwa viongozi katika bara la Afrika, hasa vijana, na wana mkutano pia wa viongozi wastaafu ambao wanatoa mawazo yao na yale mawazo yanapelekwa katika serikali mbalimbali ambao wanatekeleza kama ushauri wa viongozi wastaafu.
Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.